Personal kwa kumuomba, kwa kumtaja majina huyo marehemu, ila omba kupitia hapo kumuomba Mungu aruhusu nguvu ya asili ndugu zetu walioacha mwili wa kutimiza mema ya kuishi, ili waweze kutendea, ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo katika mwaka tuna mambo haya. Tuna mwezi wa 12 kwa ajili ya usafishaji wa makaburi na kutembelea ndugu na vitu vya namna hiyo, lakini mwezi wa 8 tuna sherehe zetu. Mzee Jaki, kama ulikuwa na swali baba?
Nilitaka niulize tu kuhusu ile uliozungumzia kwamba simba huwa anatema hirizi, inafanya kazi gani ile hirizi?
Naam. Ndiyo. Aha. Moja kati ya mambo ambayo inabidi ukisha kumefikia hatua fulani inabidi uelekezwe ni hayo. Kwa sababu hirizi ya simba ina nguvu sio za kawaida. Na ndiyo maana umesikia tu wakiitamka, tusitumie yale maneno ya mtaani. Hirizi ya simba ina uwezo wa kukupatia nguvu za asili za kuzungumza na viumbe wote wakakutii. Ni sana hivyo wanavyozungumzia baadhi ya viungo vya wanyama fulani fulani, ikiwa ni baadhi ya viumbe vya watu jamii ya fulani fulani, ni hayo hayo. Kwa sababu unapopata ile hirizi ya simba tayari wewe ni simba. Unaunguruma mzee, ukiunguruma hapa wote wananyamaza. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo inafanyika kutumia ile hirizi, inakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kuwa katika heshima fulani. Unapoona baadhi ya watu wameshikilia vyeo vya ngazi za juu vya serikali, anakaripia watu wote wanafuata mkia, walipata hivyo vitu. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, sio tu wanaongea wanatiiwa, pana mambo yalifanyika. Na ndio maana nilikuwa naelezea juu ya habari ya baadhi ya jadi. Unaweza ukaenda, kile ukienda tu, ukifika unapewa kwanza vya kunywa, unapewa kwanza vyakula. Ndugu, unaweza ukatengenezewa zindiko ambalo hata ukiambiwa bana humo hamna kitu, huwezi kuelewa kwa sababu umeshazindikwa ubongo wako. Na ndio maana jadi yetu sisi ni uwazi, inakufanya ujifunze, inakufanya uelewe ukweli wa kuishi. Hapa sio ibada, hapa tunakusanyika kujifunza darasa la ukweli wa kuishi. Ibada ni mwezi wa ngapi? Wangapi? Mwezi wa 8 ya. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ukishaona kuna sehemu unaenda mnaanza kwanza kupewa maji ya baraka, mnapewa maji ya baraka ni kwa matukio. Mi bana, mimi na shida hii na hii bana. Ushamfuata kiongozi, anakupa maelekezo. Kama nilivyozungumza juzi, nikasema inaweza kafika hatua mtu una changamoto inakusumbua, umeshindwa kuniona kwa wakati, muone chief, atakupa maelekezo, hiki na hiki fanya hivi na hivi. Nenda ufanye, kitatenda. Maana usiseme nenda ufanye afu ukiona akijatenda uje uniambie. Hapana. Katika kuishi nguvu ni hiyo hiyo. Kikubwa ni kuiaccess ili uweze kuitumia. Uiaccess ili uweze kutumika. Na ndio maana nilieleza inatokana ni nguvu ya nini. Unamwona yule kijana pale? Yule kijana ni mwenzetu katika jadi. Ana nguvu za asili. Lakini yeye bahati aliyo nayo alizaliwa sehemu ambapo pia kuna nguvu. Anaweza kaambia jambo la ajabu. Huyu anaweka yai kwenye chupa bila yai kuvunjika. Sasa nyie ndio mtajua anatumia utaalamu gani. No, ni mtu wa Bukoba huyu, ni rafiki yetu, ni mtoto wa Prince Katega. Ya, kwa hiyo mzee wake amesafiri. Tunayo furaha kubwa sana pia kwa taarifa kwamba Prince Katega yuko safarini na yupo South Africa, ambapo tulikuwa tumepata mialiko mitatu. Ilikuwa ni yeye, mimi pamoja na chifu mwingine wa Bukoba ambaye anaitwa Chifu Buganzi. Kwa jinsi ya namna ilivyo, kutokana kwamba tulipata ile kwa haraka zaidi, kuna baadhi ya mambo tulikuwa tujakamilisha, hasa kiusafiri. Unajua unaposafiri kuna passport, kuna nini, kuna nini. Baadhi ya vitu tukawa tuvikamilisha kwa wakati, tukamuomba mwenyekiti Prince Katega ili atuwakilishe. Kwa hiyo hata hapa tunapozungumza yuko anakula sahani moja na Maponga, Joshua Maponga, nadhani mnamfahamu wengine, ambaye pia amekuwa ni mmoja kati ya wasemaji wa dunia juu ya habari ya ukweli wa kuishi. Lakini vivyo hivyo Joshua Maponga huwa ni mfalme, anatoka kwenye familia ya kifalme. Maponga alikuwa ni mfalme wa South Africa, wa Zimbabwe sorry. Lakini vivyo hivyo wamealikwa na mfalme wa South Africa, ambapo hiyo ndani ya South Africa kuna free state. Tukisema free state maana yake ni kwamba yeye ni mfalme, huko hakuna polisi, hakuna serikali, wanaishi kifalme kama kwa King Mswati. Kwa hiyo yeye ametuwakilisha, yuko pale na amekuwa akishare na sisi baadhi ya picha na video mbalimbali akiwa anajumuika na wenzetu huko. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kwamba sasa na sisi katika jamii yetu kwenye jadi, asili na utamaduni Tumeweza kupata kualikwa katika sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo kwa wale ambao napenda kutoa maombi, huyu hapa Prince Katega. Tayari hapa yuko meza moja na wakuu wa South Africa na walioko kwenye falme jirani. Kwa Tanzania tulipata mialiko watatu tu, na tumealikwa na wafalme. Sio kwamba tumealikwa labda na mchungaji fulani, ni wafalme. Na huyo mfalme mwenyewe huyu hapa amevaa dhahabu mwili mzima na nguo yake kama hii kaniki ya kitenge, hana habari. Sasa wengine unaambiwa ukivaa dhahabu ni dhambi, wanakuambia msivae hereni na bangili ni dhambi, maana ni chukizo mbele za Mungu. Utaivaa wapi? Na Mungu ameiacha hapo kwa sababu gani? Kwa hiyo jitahidini kuwa makini katika ukweli wa kuishi ili ukweli uweze kutuweka huru. Hapa yuko na Maponga J, Joshua Maponga, ambapo hapo utamuona Maponga amejivisha kashuka kazuri kenye picha yake. Na huyu Mheshimiwa Prince alivyotulia utafikiri sio yeye. Kwa jinsi ilivyo, ndugu zetu, tunayo faraja kubwa sana na furaha, kwa sababu hakika hii ni hatua. Hapa alipata mwaliko kwa Joshua Maponga nyumbani kwake. Kwa wanaoangalia hii picha, kuna kitu mtakiona amekifanya Maponga.
This is your house. This is your palace, isn't it? Asante sana.
Nifikiri na speaker.
Jambo sana.
Unaona? Hapa yuko na Maponga, Prince Katega.
Dr. What do you call the teacher in Kiswahili?
Unaona?
But we call it
Hapa ndo alikuwa ameingia South Africa.
Yes. Dr. Prince Katega the second.
Sasa hapa kama hii skrini mnaiona vizuri, muangalie kwa makini sana. Kuna kitu Maponga anakifanya. Hapo mkikiona mniambia mfanya nini, mnaweza hata mkasogea. Kuna kitu Maponga anakifanya. Mnakiona? Ni kitu gani?
So I've met him. We have met.
Amebariki watoto wake. Yaani wanapotoka ndani ya malango yake anawapa baraka. Kwa amewabariki, amewabariki, akawaruhusu wakaondoka. Kwa uheshima na utaratibu maalum. Kwa sababu najua wengine wanasema, unajua mtu anasema kwamba yeye ni mfalme. Kwa nini anasema yeye ni mfalme? Anataka atufanye nini?
Sauti.
Hapa imekubali. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo ni nguvu. Yaani sio ufalme majina. Unajua huku Tanganyika tuna wafalme majina. Mfalme unakuta unaitana sehemu unasema tufanye ibada, anakusalia Kiarabu. Huyo ni mfalme wa Arabu au ni wa Afrika? Unaona kutana na mfalme anaanza kutaja jina la Yesu. Utagundua kwamba huyu ni mfalme, lakini alirithi jina ila hakurithi uhalisia ukweli wa kuishi. Na ndio maana maombi yetu sisi anamtaja Mungu na wazee wetu. Kama kuna uhitaji wa kufanya maombi na kupita kwa jina la Yesu, sio sisi wanajadi. Maana tunajua kabisa ili ufike kwa Mungu, yapo ya Mungu yanayotenda, lazima na yenyewe yahusisha, ambao ni mizimu. Baba na swali? Ehe, uliza.
Ilizi ni nini na ilizi ikoje?
Au sio? Umesikia swali?
Hebu sema kwa sauti ili na wale wasikie.
Ilizi ni nini na ilizi ikoje?
Anasema hirizi ni nini na hirizi ikoje? Sasa huyu kijana anataka kutoa siri. Kwa sababu mimi nimerogwa juzi. Nadhani baadhi ya wachache walijua, huyu anafahamu. Nilirogwa hirizi, nilitegwa hirizi ya hatari. Lakini nilitegua vizuri sana. Nikaipiga na picha, ninayo hapa. Hiyo simu iko wapi?
Ngoja na mimi.
Hata unayo?
Nimepiga.
Hirizi ya hatari nimeitoboa bila kuigusa. Hii hapa. Sasa dogo kumbe na bahati bwana, utaiona leo. Ana bahati kubwa sana. Nimeitoboa bila kuigusa na nimeiteketeza ya mbali.
Maana kuna sehemu naiweka. Hebu onyesha.
Unajua haya maisha ni magumu. Hirizi ni hii hapa. Unaiona? Hii ndio hirizi. Hirizi huwa ni manuizi yanayofanyika kwenye mifumo hiyo. Wanachukua kitambaa, wanaunda vitu, wanavishonea ndani. Hivyo vitu vinakuwa ni kwa ajili ya ubaya. Kwa ajili ya ubaya, kwamba mtu aharibikiwe, aidha apate ajali au afe. Sogeza hivi. Unaona? Utaona kuna vitobo imetoboka toboka. Kwa sababu wakati wa kuichukua mazingira niliyotumia yalikuwa sio ya kawaida pia.
Hata hivyo kijana ambaye tulikuwa tuko naye alikimbia kwa sababu unajua wakati mwingine unaweza ukaishi na watu lakini hawajui nguvu yako. Unaishi na watu ila hawajui nguvu yako. Wanakuona tu mnaondoka mnatoka, lakini wakati ulipofika nikaanza kutengeneza mazingira ya kuichukua, nilichukua kabla sijaishika. Hapo ndipo ilipomtosha kukimbia, akasema alihisi ni yenyewe ndio inafanya hivyo. Sasa nasubiri na mimi nikimbie, sikimbie. Nikamwambia hapana, mimi ndio nimenyanyua. Baadaye nikaichukua nikaifunga kwenye kikaratasi, nikaja nayo huku. Nilitoa Kigoma, sio hapa Dar es Salaam. Ni Kigoma kwenye nyumba yangu nilikuta ndo ameweka. Nikaitoa. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo mwanangu, hiyo ndio hirizi. Na hirizi ni manuizi mabaya. Naona hapa ina vitobo vingapi? Vimetoboka bila kuguswa. Hivi hapa vitobo. Wangapi mlishawahi kuona hirizi live?
Wengi tu baba.
Sasa hirizi inaongea, hirizi inapumua. Hirizi ni kiumbe kizima kinachokuwa kimenuiliwa kwa ajili ya kutekeleza ubaya. Huwezi kutumia hirizi ukajinasua. Sio rahisi. Kwa hiyo sio kitu chepesi. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo ndugu zangu, hirizi mwanangu huwa ni kitu wanachonuia kwa ubaya. Wakati mwingine wachezaji huwa wanatumiaga hirizi. Leo tuna Simba na Yanga leo. Ukisikia mtu amekufa uwanjani usishangae. Yeah, kwa hiyo inafika hatua wengine anatengeneza hirizi ya kumsaidia afunge magoli. Mwingine anatengeneza hirizi ya kumsaidia. Sasa kuna zingine unaweza kuzifunga kwa amani na wema. Natengeneza hirizi nipite sehemu nisifanyiwe ubaya. Maana zije kafika hatua tukaambia jamani wote humu leo inabidi tuvae hirizi kwa sababu kuna jambo si zuri. Sasa alisema hirizi ni mbaya. Ndio yale yale niliyosema kwamba hirizi mambo yaliyo kinyume na mema ya kuishi ambao ni ucha awi. Na hirizi ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kusaidia kwa ya kwako. Ndio maana nasema wachezaji wanatumia wengine hirizi. Unaweza kukuta kabisa ameishona kwenye nguo. Na wanajua mshenzi anatumiaga hirizi. Lakini hawezi kusema kwa sababu ni moja katika siri zao. Ili angekuwa ni mwanajadi, unasema tunadhani na hirizi kabisa. Tunaitumia nguvu ya wazee na kusaidia. Kwa zamani unajua kuna magonjwa ambayo huwa yanajitokeza. Ila mnajua muda uliisha au tuendelee? Tulishakula dakika 23 bila kujua. Zamani pana magonjwa yalikuwa yanajitokeza ya mlipuko kama ilivyo corona, kama ilivyo surua, kama ilivyo mafua makali mazito mithili ya corona, magonjwa ya Ebola, magonjwa ya nini ile tunaita magonjwa ya polio na magonjwa ya homa ya uti wa mgongo. Kiswahili wanaita meningitis. Kiingereza sorry. Kiingereza wanaita meningitis. Magonjwa hayo bibi na babu zetu walikuwa wanayazuia kwa hirizi. Hirizi maalum. Wakati mwingine hirizi inaitwa transformer, ikipasuka umeondoka. Yaani wakishainuilia ubaya, ikipasuka umeenda. Huyu anaifahamu vizuri kwa sababu pana rafiki yake aliokota hirizi. Waliokota na macho na mikono ya kawaida, ilimsurubu sana.
Kabisa.
Mpaka ilibidi wamuitie wazee wamsaidie. Maana mule walivyokuta walikuta si visu visu viwembe wembe vinamkatakata tumboni yani, halafu hirizi iko pale. Ilikuwa ni swala ambalo mpaka leo wakiona hirizi wanapita mbali, labda huyu sasa hivi kwa kuwa ameshaingia ukweli wa kuishi ndio anaweza akapambana nayo.
Kabisa.
Ila hirizi sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanatumia hirizi. Hirizi ni nguvu. Maana kuna waganga wengine wanafunga funga tu nguo nguo na mkaa wanasema ni hirizi. We, hirizi. Hirizi ni nguvu. Unaweza ukapewa hirizi, unatembea unajua una hirizi, kumbe ulifungashiwa mkaa tu ambao hata hujanuiliwa chochote au ulinuiliwa hata bila nguvu. Kwa hiyo kwa jinsi hivyo ndugu zangu ni hivyo, elimu ya hirizi ni hiyo. Na muulizaji ni mtoto mdogo sana, lakini ameona unasema hirizi hirizi, mbona mimi sijui na sijai hata kuisikia na inafanya nini? Kwa hiyo amejibiwa vizuri. Kama kuna mwenye swali la mwisho aulize, nje ya hapo tutakuwa tumekamilisha.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania Kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.